Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Mara baada ya klabu ya Singida Big Stars kufungwa mabao 2-0 dhidi ya KMC kwenye mechi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini mkononi ina tiketi ya michuano ya kimataifa msimu ujao, na katika kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa huko, imeanza kumsajili Bernard MORRISON BMW3, ambapo taarifa za ndani kabisa. Mbali na winga huyo Mgana aliyefunga bao la pili la Yanga walipolazimisha Marumo Gallants ya Afrika Kusini mabao 2-0 katika pambano la kwanza la nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Pia Mzambia anayekipiga Simba kwa sasa Moses Phiri naye anataja kunyemelewa na Singida. Inaelezwa kuwa BMW3 yupo katika hatua ya mwisho kukamilisha dili la kutua Singida Big Stars kwani dili lake limeanza mapema ukilinganisha na dili la Phiri ambaye anatajwa tu bila kuelezwa kama ameanza mazungumzo na mabosi wa klabu hiyo inayonolewa na kocha Mholanzi Hans van Pluijm. Singida imejihakikishia kumaliza ndani ya nne bora katika ligi kuu ikicheza kwa msimu wa kwanza mara baada ya kupanda kutoka ligi ya Championship, huku nusu fainali ya kombe ya AFC Azam Federation Cup na huku ikishikilia tiketi ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika sambamba Simba, Yanga na Azam. Katika kuhakikisha inajipanga vyema katika michuano hiyo ya CAF, inaeleza viongozi wa Singida tayari wameanza usajili wakianza na Beno Kakolanya anayemaliza mkataba wake Simba, na hivi sasa imemgeukia Bernard MORRISON ambaye mkataba wake na Yanga upo mwishoni kumalizika. Inaelezwa benchi la ufundi limeanza mapema mchakato wa kuboresha kikosi hicho na kutaka kuongeza kundini wachezaji wenye uzoefu wa michuano hiyo. Miongoni mwao ni BMW3 aliyewahi kuchezea AS Vita, DC Motema Pembe za DR Congo na Orlando Pirates ya South Africa, na akaja Tanzania kujiunga na Yanga na baadaye akaenda Simba na kisha akarudi Jangwani. Taarifa za kutoka ndani ya Singida nasema kuwa dili la MORRISON imekuwa rahisi kwa vile winga huyo hayupo kwenye mipango ya kocha Nasreddine Nabi pale Jangwani kutokana na matukio mengi, huku mkataba wake ukikaribia kumalizika bila mabosi wa Yanga kutaka kumuongezea mkataba mpya kwa sasa. Licha ya kwamba Singida Big Stars inakabiliwa na upinzani mkubwa kutoka kwa Azam FC, wapo mbele kwenye vita kupata saini yake na tayari waishafanya mazungumzo na mchezaji huyo ambaye anafurahia maisha yake ya soka nchini. Kwa mujibu wa moja kiongozi wa Singida Big Stars alisema kilichosalia kwa mchezaji huyo ni kuwekewa fedha tu, kwani kila kitu kimekamilika na amepewa mkataba wa awali wa msimu mmoja tu. Kiongozi huyo alisema issue ya MORRISON imefika na sidhani kama kunaweza kutokea mabadiliko yote, ili kuhakikisha utamuona msimu ujao akiwa katika timu yetu. Ni mchezaji mkubwa ambaye tunaona anaweza kutusaidia, alisema kiongozi huyo. Pia Singida Big Stars amesema kumekuwa na mazungumzo ya karibu mara 3 hadi 4, jambo zuri kwao, na walipoongea na kocha wao Hans van Pluijm kwa usajili huo, yeye alipitisha na kusema ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kuongeza nguvu katika timu. Mbali na MORRISON, mchezaji mwingine ambaye anatajwa kwenda kwenye rada za Singida Big Stars ni pamoja na kinara mabao kwa Simba kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara Moses Phiri, ambaye kwa sasa hana furaha kwenye kikosi cha Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho. Inaelezwa Phiri mwenye mabao 10 kwenye ligi tayari ameshawasilisha maombi ya kuondoka mwishoni mwa msimu huu kutokana na kukosa kwake nafasi ya kucheza mara kwa mara kwenye kikosi hicho chini ya Robertinho, ambaye ameonekana kuwa na imani zaidi na Jean Baleke ambaye amekuwa ni moto wa kuotea mbali. Naitwa Furaha Mimosa na hii ni J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya michezo na burudani. Na hiyo ilikuwa ni moja tu kati ya updates ambazo zimetufikia hivi sasa. Usisahau tunapewa nguvu na Sullivan Provost, shule ya bweni ya watoto wa kiume inapatikana kule Kibaha mkoani Pwani, na inatoa elimu kwenye kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne katika masomo ya science, arts na biashara, pamoja na masomo ya ziada ikiwemo kilimo, mifugo, uvuvi na michezo. Bila kusahau KD's Car Accessory, hawa wanauza seat cover za magari pamoja na Pengo Automotive. Pia usisahau Tanville Hotel, hotel safi ya kijanja kabisa, na Clean Shave, wembe bora kwa ajili ya usafi wa mwili wako. Asante, tukutane tena wakati mwingine.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba.
0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?